Gen Zs, Gen Zs of this country, you are scaring William Ruto. Ruto is in panic. Mpaka akaropokwa akaanza kusema tuko kadi bana, tuko kadi, tuko kadi. Hakuwa anajua tuko kadi means one term. So wakati mlikuja kung'amua hiyo maneno kumwambia tuko kadi ni one term, mumeona ame slow down sababu amesense kuwa kumbe kusema tuko kadi ni in other way round is equals, ama it is equally saying one term. People are taking cards, kuregister cards to take Ruto home, to give him a one term, narrative iendelee kushika moto. So akaropokwa mapema kabla ajue you meant ni one term. So ame slow down. So I thank you because mulikimbiza hiyo very fast. Amekuja kurealize kumbe hii tuko kadi itanikanganya. Pili, I'm really happy with you young people of this country. In so many places nimetraverse, nimezunguka, nimesikia watu wakisema hata politicians wenye wako aligned to government ama to this regime wanasema eti young people hawana kura, ni kuongea tu, Gen Z ni kupiga kelele hapa. For the last one week, yani nimeona hiyo spirit imeingia Kenya mzima. Leo kwanza wale watu wa Mombasa, maGen Z wa Mombasa, venye mmejitokeza kujiandikisha kama wapiga kura, nimewavulia kofia, asante. Na nitakuwa nikishukuru kila eneo Kenya, watu wakijitokeza kwa wingi, Gen Z mkijitokeza, lazima mimi niwapongeze kwa hii forum yangu throughout, and I'll be attaching these pictures the way you are doing the woodwork. Mombasa, you have done it best. Turnout imekuwa kubwa, mmejitokeza. Sasa nataka you overwhelm the IEBC. Ndio wajue sisi ndio kuamua uchaguzi inakuja. You have scared Ruto. Ruto ameogopa. Leave all about Gachagua, leave all about Matiang'i, leave all about Natembeya, leave all about Kalonzo, leave all about United Opposition. Already now you are implementing what you started. You said 2024 finance bill yenye ilisababisha vijana wetu wengi wakakufa. Mukasema we are now mobilizing, ni maandamano kushika kura, ni maandamano kushika kadi. Sisi ni tuko kadi so that we can demonstrate in the ballot, so that we can protest in the ballot. Ruto must know watu wanaamuka kuregister sababu wanataka kumpeleka nyumbani. That is the truth. And I can tell Ruto if he's not aware, if he's not prepared. Wewe unang'ang'ana with wrong people. Unang'ang'ana na Matiang'i, unang'ang'ana na Kalonzo, unang'ang'ana na Riggy G, unang'ang'ana na Natembeya. Those are wrong people. Focus ni the Gen Zs. Gen Zs wanajua their candidates, they know their leaders. Lakini kwanza wamewaweka kando, kwanza wajiarm themselves with the tools. Ikifika wakati huo wanakutoa, wanaweka their leaders. Wako hapa akina Matiang'i, akina Kalonzo, Natembeya, akina Riggy G. So hii story unakuja nayo hapa hapa. Gen Z, I'm also going to join you very soon ya kushika kura. We have to mobilize the country towards this process. So in the next one month, we must have about actually 3 million votes. Twende mbele, twende mbele Gen Z. Tusonge mbele.